So kuna incident fulani imefanyika huko ni ya Tanzania hapa, our neighbors wakina Suluhu hapa tu hapa kwa kina Rosa Ree. So kuna huyu artist anaitwanga Mbosso. I think watu mmecome across ngoma zake. Je, mnasemanga tu Embarambamba na Embarambamba na kuanga kichwa mbaya, anavaa nguo za wanawake akidance. So Mbosso the other day amesurprise mafans wake sana. Kwanza hata ameacha watu wakijiuliza maswali mingi sana. What is the reason behind aliamua aenda perform kama amevaa dera? So sasa hiyo ndio imekuwa it's a big topic pale Tanzania, hadi na trend ni nini, watu mafans zake kuna wenye wako surprise na kuna wenye wako amazed. Yani unajua hii entertainment industry nafaa unakuja na different styles. Naona the other day nani anaitwa nani? Diamond vile ali first entrance yake pale ilikuwa ni Wasafi Festival, alikuja kama akaa kwa jeneza. So showbiz iko na vituko mingi, lakini Mbosso si mjua kama artist, maana ni artist ngoma zake zinaheshimika sana. Hmm? Lakini sasa kitu surprise watu ni vile alikuja kwa stage akiperform alikuwa amevaa dera. So hiyo ndio kitu imeleta mixed reaction sana. Watu wamekuwa wakiuliza what is the reason behind. Hmm? Hata kitu kama hiyo uki bring back to 254 Kenya hapa hivi. Unaona vile Embarambamba anakuanga na mambwembwe mbwembwe eh? Hmm? Watu wanamtanga ni wazimu, lakini ni showbiz tu, ni showbiz. So it's just showbiz. Hii ni showbiz tu. So maana entertainment industry ni nini, hizi vitu zina happen. Hmm? So ndugu wangu wa Tanzania, msituke sana, msituke bana. Pia huku Kenya hii vitu zina happen. Kudos.